There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Officer Charles and Officer Ibrahim wamepotea. They have just disappeared. You know, this is too much for me. My friends, mimi hapa ninaona it is too much, it is too hectic, it is too disappointing to a point. I can even say hizi video siacha kuwekwa hapa. But pia nikiangalia upande mwingine, video zikikosa kuwekwa, hatutaweza kujua what is happening. Hatutaweza kujua what is happening. But kile ambacho kimenistua, hawa maofisa wetu wamepotea. Bravo amebaki chini akiwa anakaa ni kama anawaka moto. Then mimi kile kitu ambacho na focus on, juzi niliwaambia nikawaambia ile kitu ambacho Mavingumu anataka. Mavingumu anataka a big sacrifice ambayo itamsaidia aweze kuregain his powers back. And I told you that is why Bravo ako mbioni, anang'ang'ana a make sure amempata Officer Charles, kwa sababu Bravo akikosa kupeana sacrifice nono kwa Mavingumu, yeye mwenyewe ndiye atatolewa sacrifice kubwa tena ile nono. So I'm wondering sasa hivi during this disappearance, maana wamedisappear, maswali ambayo ninajiuliza, ndio sasa sacrifice isatolewa ya hawa majamaa wawili ama bado wamefukuzwa wakapotezwa wakafichwa mahali ndio waende kutolewa sacrifice again? Ndio sasa hivi hawa majamaa wameuawa wakatolewa na kuisha. Najua hata wewe uko mahali fulani hapo unajiuliza maswali mengi kama haya. Kama unajiuliza maswali hayo, umefika hapa wakati hiyo kimekaa kama ni red au majamaa wengine Officer Ibrahim na Officer Charles wamepotea. Bravo amebaki akisema hana nguvu na yeye akiwa ako red. So swali, kama unajiuliza maswali kama hayo, njoo hapa, ukae hapa, usikilize tuweze kunongonesana, maana mimi ninaona kuna siri yenye iko hapa and we need to know that siri ili tuweze kufaulu. But minus that, nilikuambia tangu juzi, Bravo anahitaji sacrifice kubwa, manake kuna mambo yake fulani fulani yaliweza kutoka nje, na mwenye alitoa hizo siri zake nje ni Bravo. Sasa Bravo akawa amepewa mtihani, hei, talete sacrifice nono ama yeye mwenyewe awe ni sacrifice nono ya Mavingumu. Sasa kama unajiuliza maswali kama hayo, njoo tuweze kunongonesana. By the way, kama basi ndio unaangalia hii YouTube channel, weza kuweka comment yako hapo chini, weza kusubscribe kama hujafanya hivyo, weza kulike ili tuweze kuwa katika sisi moja. So my good people, wacha nianze direct into the video ili uweze kuelewa ni nini ambacho kinaendelea. First, nataka nianze na yale maneno ambayo Bravo amenena kwa wachawi. Akamwambia huyo sasa, huyo young uncle ya Champe ambaye saa hii wanamuaddress kama yeye ndiye Mavingumu. Maana ukisikia Bravo amemwambia vizuri sana, hawa watu mimi nimechoka na wao, take them, either wafanye watumishi wako ama uwachukue hata uwapeane, uwafanye sacrifice yako, which means the way ana address huyu anko ya Champe, anamuaddress kama yeye ndiye Mavingumu. But sisi tunajua huyo sio Mavingumu, huyo sio Mavingumu. I'm telling you, huyo ni anko yake Champe. Kama hukuona, niliwaonyesha katika video yangu ya juzi, nikawaonyesha video penye anko ya Champe alikuja kwa studio ya Senior Dave ile wakati Champe akiwa amepatikana, akakuja anataka kuchukua Champe kutoka kwa studio, mpaka ikawa na sarakasi hapo kwa studio. Na ukitaka hiyo link nitakupinia nikupatie uangalie hiyo video. It is the same same person mwenye alikuwa hizo enzi akiwa yeye ndiye anko yake Champe, ndiye huyu hapa. Again, juzi juzi Champe akawa amesahau kumwita Mavingumu, akamuaddress as uncle. So mimi nikauongelea msumari moto kwenye kidonda na nika confirm this is uncle ya Champe and not Mavingumu. So kama Charles na Ibrahim wameweza kupotezwa mikononi mwa anko yake Champe ambaye si Mavingumu, which means Mavingumu ametumia Champe na anko yake kuweza kutimiza hii kazi yote iweze kufanyika. That is what he has done. Mara ya kwanza anko ya Champe akikuja kwa studio alikuwa amejifunika, hatukuwa tunamuona. Nikasema hiyo sauti inakaa familia, lakini hatujui ni nani. Kesho yake akacha akiwa amejifunua, tukamuona na tukamjua. Alafu jana na leo amefunika, lakini tulikuwa tushamjua already. Huyo si Muislamu, hiyo nguo yenye anavalia ya Kiislamu aachane nayo. Hiyo kofia anavaa ya Kiislamu ili tuona ametoka Zanzibar, huo ni ujinga, aachane nazo. The main point yenye iko hapa ni kuhusu Ibrahim na Charles kupotea. Hapa ndio kuna shida sasa. Hapa ndio kuna shida na changamoto ya hali ya juu, maana kule kudisappear kwao sasa ndio maswali yameibuka. Je, ndio wasatoa sacrifice? Je, ndio wasaa mchukua akaenda kuwa mtumwa wao, mtumwa wa Mavingumu? Maana kama ni kupelekwa kutoka hapa, wanaweza wakapelekwa njia ya kichawi mpaka kwa Mavingumu, wakaendelea kumhudumia. But the problem imeonekana kuwa ni nzito kweli, manake sasa hivi at the moment vile tunazungumza, hakuna mwenye anajua ni nini ambacho wamefanyiwa. Vile wamepotea tu, kila mtu amehang, yani hakuna mwenye ako na ile, labda as time goes by ndio tuweze kujua kiini kabisa cha Bravo ni nini. Maana Bravo yeye kazi yake ni destruction, na amesema mambo mawili: Mavingumu, chukua hawa wawe watumwa wako, mimi nimechoka na wao. Kama si watumwa wako, uwachukue uwafanye sacrifice yako. Those are the two things. So hapa tunafikiria hayo mambo tu mawili, either amewapeana sacrifice ama amewatuma waende kumtumikia Mavingumu. Na the way wanamtumikia Mavingumu ni wao pia wawe kama Champe na anko yake, wote wawe wanafanya uchawi njia kama hiyo. But again, tunaweza tukaona ni kama kazi za uchawi zimefanyika hapa na everything, but ile maombi ambayo tunaomba, mimi bado imani yangu imesimama, imani yangu iko pale pale. We can change everything. Manake those wachawis, they don't have power ambayo itashinda power ya Yesu Kristo. They don't. Tukiomba tuwakemee, tuwakemee kabisa, watashindwa. Na ndio nikawaambia video yangu ya asubuhi kuwa tunaweza tukaomba mkaona kama ni mchezo, lakini mkakuta Charles and Ibrahim wamekuja tu, wamekuja tu wakiwa na afya njema, wakiwa wako sawa. Hata mnawauliza mlikuwa wapi, wao wenyewe pia wanashindwa kuwaambia walikuwa wapi. Vile wamekuja, hata wao wenyewe hawataweza kuelewa. It is through the powers of Jesus Christ. Na hiyo inawezekana, inawezekana na inawezekana. Kumbuka Champe ile siku yenye kamepotea kwa Senior Dave, kakawa kamechukuliwa pamoja na Elvis na huko Chorea, akawachukua kwa msitu. Elvis akapatikana, akakuja. Mnakumbuka njia yenye Champe alipatikana? Yaani alipatikana tu, mama mwingine akampata tu hapo tu, anakaa kama wazimu chokora, Haelewi, hajielewi anatoka wapi, anaenda wapi, vile alitoka huko kwa uchawi, hata ukimuuliza hana majibu. That is the same way I'm telling you. Tudumu kwa maombi. Despite kuona hali imekuwa nzito kweli, mpaka tunashindwa ni nini kinachoendelea, but let us continue praying. God is going to open the ways na mambo yote itakuwa sawa. Mimi bado imani yangu iko, haijafa, and I know this faith is going to work. Mbarikiwe my good people, muwe na wakati mwema. Let us wait for the next video, itakuwa muhimu sana, maana tutakuwa tushakuwa na ile breakthrough ya kujua kile ambacho kinaendelea ni nini.